Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Rapper Quavo pamoja na Takeoff ndio watu ambao wamefuatia on Drinks Champ podcast session ambayo kabla ya hapo alihusu rapper Kanye West kwenye hii interview ambayo huwa inapatikana kupitia Revo TV, lakini kitu kibaya, interview ya Kanye West ikafutwa na YouTube wenyewe kutokana na kile ambacho alikifanya rapper Kanye West wakati wa conversation kukizungumzia kifo cha George Floyd, tofauti kabisa na vile ambavyo tayari ilikuwa imekwisha kutaarifiwa na umma kwamba alifariki kwa kukandamizwa na goti na askari wa kizungu aitwa Derek Chauvin, naye kudai kwamba hapana, haikuwa hivyo, ila alifariki kwa matumizi ya madawa ya kupunguza maumivu, na hii kuweza kutengeneza reaction kubwa sana kwa Marekani weusi na wengi kuchukizwa na hiki kitendo ambacho rapper Kanye West alikifanya. So kuzima ili so wakaamua kuja na session ya pili ambayo imehusisha Quavo pamoja na Takeoff ambao kwa sasa ni duo toka kwenye kundi la Migos, tofauti na trio ambavyo tayari tulikuwa tumekwisha kuzoea kwamba kundi la Migos lilikuwa liko involve wasanii watatu, Takeoff, Offset pamoja na Quavo, na kwa sasa Offset hayupo tena kwenye ile kundi, anafanya kazi kama solo artist. Na kwenye hii interview wakazungumzia mambo mengi sana wawili hao, Quavo pamoja na Takeoff, ikiwemo kwa sasa kufanya kazi wawili tu kwa kuachia project zao, ni jinsi gani ambavyo wanajisikia na kujitetea kwa kusema kwamba wao watabaki kama Migos licha kwamba kwa sasa ni wasanii wawili tu, hawatu involve tena wasanii watatu. Lakini ifahamike tu kundi la Migos lilianzishwa na wasanii wawili, yani ikimaanisha kwamba yeye Quavo pamoja na Takeoff, na katika kipindi hicho, yani katika kipindi ambacho kundi la Migos linaanzishwa, Offset alikuwa amefungwa jela, so alipokuja kutoka ndipo akajoin the force na kutengeneza utatu upande wa kundi hilo la Migos, na kwamba kwa sasa mwendelezo ni ule ule tu na hakijabadilika kitu. Sasa wamezungumzia mambo mbalimbali juu ya project zao na mambo mengine positive, na kitu kikubwa ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi ni pale ambapo waliulizwa kati ya female rappers ambao kwa sasa ndo wanazingatiwa zaidi kwa ukubwa ni Cardi B pamoja na Nicki Minaj, wao wanakaa upande gani ama ni mtu gani wanampatia nafasi kubwa sana kati ya wawili hawa? And wote kwa pamoja wakaanza kwanza kwa kucheka, tena kucheka kwa dharau kubwa sana, ambapo alipotajwa Cardi B pamoja na Nicki Minaj, and Quavo akadakia moja kwa moja na kusema kwamba anamchagua Nicki Minaj dhidi ya Cardi B, lakini pia Takeoff akafuatia kwa kusema kwamba yeye mwenyewe pia angesema hivyo hivyo, na hii kuweza kuzua maswali, ni nini ambacho kipo behind kati ya wasanii hawa watatu Takeoff, Offset pamoja na Quavo, kwani inafahamika tangu mwanzo kwamba Offset ni mume halali wa Cardi B ambao tayari amekwisha kufanikiwa kupata watoto wawili, na tangu mwanzo kulikuwa kuna ukaribu mkubwa sana wa Cardi B pamoja na familia ya Migos, licha kwamba mumewe hayupo tena kwenye kundi la Migos. Lakini ni kwa nini wawili hawa hii leo wamchague Nicki Minaj ambaye ni mhasimu mkubwa sana wa Cardi B? Na sio hivyo tu, ukiachana hiki ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi kubwa, kuna moja kazi ambayo ilitoka hivi karibuni ikimhusisha Quavo pamoja na Takeoff. Quavo kudai kwamba Saweetie ambaye alikuwa ni mpenzi wake kabla ya kuachana naye aliwahi kuchepuka kwa siri na Offset. So bado inaonyesha wazi kabisa kuna vitu ambavyo vimeweza kupelekea kuwepo kwa hiatus la kundi hili la Migos kwa wasanii hawa watatu. Sikia hiki ambacho walikizungumza kwenye interview ya Drinks Champ. Hii hapa ni SNS Manager.
Yeah, I believe.
Nicki or Cardi B? Not me, yo. This is mad. I'm taking a shot.
I'm gonna say Nicki.
Yeah, see, I was gonna say the same thing now. That's crazy.